Israel pamoja na Marekani bado zina mpango wa kuhakikisha kwamba zinawahamisha Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Lakini pia ikumbukwe mpango wao wa kuwahamisha ni kwa ajili ya kuijenga Gaza, kama alivyosema rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Donald Trump, rais huyo wa Marekani, amesema kwamba Gaza inapaswa kujengwa, lakini Wapalestina wanaoishi katika ukanda huo wa Gaza wanapaswa kuhamishwa kupelekwa Misri na wengine kupelekwa Jordan kwa ajili tu ya kupisha ujenzi wa nchi hiyo ama wa eneo hilo la Gaza. Hata hivyo, mataifa ya Kiarabu yamegoma. Mataifa ya Kiarabu yanasema kwamba yataijenga Gaza wao kama wao. Na katika kipindi hiki Saudi Arabia inaandaa mkutano wa kuyaita mataifa ya Kiarabu kwa ajili tu ya kuhakikisha ujenzi wa Gaza unaanza mara moja bila kuhamisha raia wa Kipalestina katika ukanda huo wa Gaza. Lakini jambo hili limeifanya Israel kutafakari sana na kuona kwamba ili waweze kumaliza jambo hili na ili waweze kufanikiwa, waanzishe shirika la kuwahamisha Wapalestina katika ukanda huo wa Gaza. Israel imesema itaanzisha shirika maalum la kuweza kuwahamisha wakazi wa Gaza. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema kutaanzishwa shirika maalum litakalosimamia mchakato wa raia wa Gaza kuondolewa kwa hiari. Waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz amesema kutaanzishwa shirika hilo maalum ambalo kazi yake itakuwa kusimamia mchakato wa raia wote wa Gaza kuondoka kwa hiari katika ukanda huo na kupelekwa katika maeneo ambayo yamepangwa, ambayo ni pamoja na Misri pamoja na Jordan, baada ya Israel kueleza kuwa itazingatia pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump la kuchukua udhibiti wa eneo hilo la Palestina na kuwahamisha wakazi wake wote. Hata hivyo, nchi ambazo zimependekezwa kwa ajili ya kuwapokea Wapalestina kwa maana ya Jordan pamoja na Misri zimegoma kupokea watu hao, na kwamba Misri imesema haipo tayari kufanya hivyo. Hii pia imeifanya Saudi Arabia kusema kwamba ni wakati wa kuijenga wao wenyewe na kwamba nchi zote za Kiarabu zinapaswa kutekeleza wito huo wa kuijenga Gaza. Mpango wa awali uliowasilishwa siku ya jana ya Jumatatu unajumuisha kifurushi cha msaada kwa mkazi yeyote wa Gaza ambaye anadhamiria kuondoka kwa hiari, na miongoni mwa mambo mengine kurahisishiwa mipango maalum ya kuondoka kupitia bahari, anga ama nchi kavu. Huo ndio mpango ambao umeandaliwa na Marekani kwa ajili ya wakazi wa Gaza ili waweze kuondoka. Hata hivyo, Marekani pamoja na Israel wamesema kwamba moja kati ya mambo muhimu ni kutoa vifurushi vya mabilioni ya fedha kwa ajili ya raia hao ili waweze kuondoka. Mpango huo wa kuitwaa Gaza na kuwahamisha Wapalestina bado unakabiliwa na ukosoaji mkubwa kimataifa na umepelekea mataifa ya Kiarabu kuanzisha juhudi kabambe za kuitetea ardhi hiyo. Hata hivyo, makundi ya wapiganaji kama vile Hizbullah kutoka Lebanon, lakini pia Hamas ambao ndio walikuwa wapiganaji katika ukanda huo wa Gaza, pamoja na makundi mengine kama vile Wahouthi na makundi mengine mbalimbali ya wapiganaji katika ukanda wa Mashariki ya Kati, wameapa kwamba watapambana na Israeli pamoja na Marekani, lakini hawataruhusu raia kuondolewa ama kwa hiari yao au kwa nguvu katika ukanda huo wa Gaza. Viongozi kutoka Saudi Arabia, Misri, Jordan na mataifa ya Ghuba wanatarajiwa kufanya mkutano wao mjini Riyadh siku ya Ijumaa kulijadili suala la ujenzi mpya wa Gaza na kwamba wametenga mabilioni ya fedha kwa ajili ya kuijenga Gaza. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia na utafahamu mambo mengi yanayojiri ulimwenguni, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.